Karibu sana kwenye Jamii na Maendeleo, msikilizaji. Siku ya leo tumewaletea kipindi kizuri kinachoongelea malezi.
Juta naye mtoto atajuta. Basi niwatakie maisha mema, lakini jamani, chunguzeni mioyo yenu, jitemeeni mate kwenye mioyo yenu jamani, muwe na mioyo ya upendo. Kama eneo la Mungu mnalihubiri, basi mmaanishe mnachokitamka tafadhalini. Jueni kuishi na watu na watoto wa watu wengine jamani. Kuweni na moyo wa huruma, kuweni na moyo wa huruma kabisa tafadhali, ili Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwaonekania katika kila jambo mlombalo. Unaona? Kwa sababu unapoendelea kufanya makosa ukimwomba Mungu ni kama unamkufuru ni kama unapiga kelele mbele ya macho yake. So tafadhali. Okay. So kitu ambacho nataka kuongelea kuhusu ulezi wa mtoto. Unajua wakati unakomaa mtu unaona vingi, unasikia vingi, and then vina impact wakati unakomaa, because sometimes I feel like the way you raise up, the way walikulea ndio gisi unaisha kukomaa. And sometimes kama walikuraise vibaya, una choose kuwa different in life. Kama walikuraise vizuri, unakuwa always right in life, au unakuwa hivyo tena, we should do what I mean. Unaona? Sasa kuna kitu ambacho watu wa Afrika waga wananikwaza nacho sana. Yaani mimi kama vile Mwafrika nafanyaga nikisikia nasikia hata aibu kiviongelea sometimes. Unajua, najua kuraise mtoto ambaye sio wa kwako ni kazi, najua hivyo. And even sometimes kuraise mtoto ambaye ni wa kwako ni kazi pia. Unaona, sio maana sio kila mtu ambaye ulimlea, ulimzaa ambaye anakusikia, anakuheshimu vitu kama na vile. And then mtu Mungu anakujalia ile neema ya kukupatia kulea mtoto ambaye sio wa kwako. Unajua kama hicho ni kipindi? Unajua kama hiyo ni kipimo cha imani? Wewe ujiulize kwa nini Mungu tu alimuua mtoto yule mama ili wewe uje umulee yule mtoto. Ni kama Mungu anakuamini zaidi ya kila mtu, ndio maana akaja kupatia yule mtoto umlee. Sasa nyinyi mkiwa mashikazi zake ya watu, mama yake wadogo wa watu au mama wa kambo wa mtu, mnakuwa mnalea watoto vibaya sana. To the point where kupiga mtoto kwako sio kitu cha ajabu sana pasipokuwa hata na kosa. To the point where kuongelea mtoto wa mtu mwingine vibaya tu kwako ni kawaida. To the point where ukikuwa kwenye kundi za watu kumuongelea yule mtoto vibaya mpaka kila mtu amuone mbaya, mpaka kila mtu amchukie kwetu ni kawaida. Hiyo sio tabia nzuri jamani. Tuacheni ushamba. Huyo ni kukosa utu. Mwanadamu ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na utu ndani yako. Uwe na moyo wa huruma, yaani upendo kutawale zaidi ya kuliko chuki. Vile muache kibinafsi binafsi. Unaona? Jiulize, je, wewe ingekuwa ni mtoto wako ambaye wewe angekuwa anateswa kama vile unavyotesa mtoto watu leo, ungejisikiaje jamani? Use your common sense. Mtoto wako naye ni mtu, ni mtu. Unavolea mtoto wa watu leo, wako yanayomsubiria mbele hujui. Unaona? So tuache kuwa na tesa tesa watoto wa watu jamani. Yaani mtoto akifanya kitu, hiyo ni kosa. Hiyo ni kosa. Sasa tena wewe unakuwa mtu wa kwanza kwenda kumwombea Mungu. Unakuwa mtu wa kwanza, yani unaenda kumjaribu Mungu, au uendagi kuomba kwa Mungu. Na ndio maana utakuta most of the time wakati unaomba maombi yako hayasikii kwa sababu uko mnafiki. Kwa sababu hujui kuishi na mtoto, kwa sababu hujui kuishi na watu. Unaona? Uko mchonganishi. Sasa unataka yani maombi yako ni kelele mbele ya masikio yake. So usio unajisumbua kupiga magoti, Mungu Baba nisaidie, Mungu Baba nini? Je, unasaidia ambao unaishi nao? Au unasaidia ambao unaishi naye? Uhusiano wako ukoje katikati yako wewe na watoto wako ambao unawalea hao wasiokuwa wako na wako pia? Wale watoto wako unawaambia nini kuhusu ule mwingine mtoto jamani? Haya mambo ni mambo ambayo tunahitaji kuangalia sana. Walee watoto wote kwa malezi bora ambao unajua mtu akiuliza mamako ni nani, akuwe proud kusema. Sio pale unapoulizwa unaanza kutoa machozi ya huzuni kwa sababu ya malezi yako mabaya uliyompa yule mtoto. Yaani mtoto anatamani hata kutoka ndani ajiende zake tu kwa sababu ya nini? Ameshachoka na mateso yako. Jitemee mate kwenye moyo.
Jiangalie moyoni na jifikirie, je, huyu angekuwa ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Au angekuwa ni mtoto wangu leo analelewa na mama mwingine afu niwe nasikia sikia vitu kama hivi, ningejisikiaje jamani? Au watu wengine waje wakija wakasikia mambo unayofanyia mtoto watanionaje mimi? Alafu nje una pretend kama kila kitu kiko sawa, wakati unajua mwisho wa siku huko mtoto wa watu unatesa mpaka mwisho. Utafikiri ndo anakuwa boy humo ndani, utafikiri kila kitu ni mama nini, sio atakaza mama utamuita yeye mamako, kiwa yepita huko, niletee huko nini, sijui nini nani mama. Umezaliwa, amezaliwa miezi 9, umekaa miezi 9 kadhaa, maybe hata mamako alikuzaa kwa raha, mamake kamzaa kwa shida, japokuwa kwenye uzaa hakuna raha. Walakini uchungu unatofautiana jamani. Kuna watu wako nusu kufa, kuna watu wengine wanadeliver, Mungu anawasaidia wanadeliver safe. Kuna watu wanakufa kwa kuzaa, unajua hivyo, kama vile mzazi unajua hivyo, lakini utalea mtoto wa mtu mwingine kama vile sijui vitu gani. Hapana jamani, hizo tabia za ujinga na roho za kishetani tuache. Wewe ni shetani. Unapoishi na mtoto wa watu hujui kumlea, ni kazi ya kumtesa wewe shetani. Najua mimi sijazaa, sijajua mbele yangu kuko nini, na mimi nikienda kujiingiza kufanya mambo ya ujinga unayoyafanya na mimi ni shetani. Unaona? Maana shetani anakutumia. Maana kwa Mungu kabisa alisema na achia amri ya nini ya upendo, akakazi pendaneni na ninavyowapenda nyinyi. Unaona? Mpende jirani yako kama unavyopenda nini? Unavyojipenda mwenyewe. Sasa wewe mtoto umeshamchukia na ndo mtoto tena inaweza kuwa karibu ni damu yako ya karibu. Lakini ule mtu unamchukia. Unachukia mtoto wa kaka yako, unachukia mtoto wa mume wako, unachukia mtoto wa shangazi yako, unachukia mtoto wa dada yako. Nikwambie kitu, huyo mtoto unayemlea kama liai, huyo mtoto unalea kama liai, yeye ndo hivi, oh, yeye ndo anafanyaga kazi, yeye ndo nini, yani kila kitu ni yeye. Ipo siku na kuombea kwa Mungu, ipo siku tena nakuombea kwa Mungu huyo mtoto wako afanikiwe vizuri kwenye maisha yake kabisa, asiende kushindana na shida yoyote huko mbele aendako kabisa. Maana hizo shida zikimkuta hizo.